齊嘢。
好啦，我知道啦，得啦，你放心啦。我
Haya mtazamaji, utakumbuka basi mara ya mwisho katika chapter iliyopita binti alipigiwa simu na mpenzi wake yani Mr. Yang. Mr. Yang akamwambia sasa mimi nimesharudi kwenye safari ya kibiashara, nimeshatua hapa airport. Binti akamwambia napokea simu moja alafu tutawasiliana. Kijana wetu kumbuka sasa hivi ni dereva wa taksi. Kwa hiyo alikuwa amempeleka pia mgeni mwingine pale airport. Alipofika akashusha mabegi yake kama kawaida, akafunga mlango. Wewe ndo Yan Fei eh?
有咩 事啊？
Kwani kuna tatizo? Akamwambia hapana. Lakini kuna mtu mwingine alikuwa na chupa, akampiga Yan Fei na ile chupa kichwani. Sasa hawa watu hawajulikani ni kina nani, lakini walipofika pale wakawa wamezua ugomvi tu ghafla. Muda huo sasa ndio binti naye pia huyu Yuqing akawa ndo amefika pale. Watu wengi sana wakawa wamezingira pale wakitaka kujua nini ambacho kinaendelea. Binti Yuqing kumbuka anamjua jamaa. Kwa hiyo aliposogea pale akamwona kwa sura vizuri kwamba huyu ni Yan Fei. Ndio sasa akaanza kupata shaka nini kimempata. Akajikuta katika hali ya tafrani sana akiwa haelewi nini ambacho kimempata mshikaji. Kusema ukweli hii hali ilimtengenezea tafrani sana, kabidi binti mpaka kupiga simu, I mean kuomba watu wapige simu waite ambulance. Mpenzi wake yuko kule akiwa anasubiria atamuonaje mpenzi wake. Yani I mean mwanaume wake yuko pale, kumbuka na yeye ndo ametoka safari ya kimataifa, anamsubiria boyfriend wake, I mean girlfriend wake aje kumpokea. Basi akamwambia Yang, sintoweza tena kukupokea. Nimefika hapa nimempata Yang Feng, Yan Fei amedondoka, kuna watu wamemshambulia, wamempiga vibaya.
喂，
Mwambie basi nitaongea na wewe baadaye, akakata simu. Sasa kumbuka mpenzi wake ndio kwanza, penzi bado bichi kabisa. Alafu kile ambacho kilitokea kimetokea kwa ghafla tu, umeona bana, kimetokea kwa ghafla tu na kwa namna moja au nyingine basi binti akaonesha yuko upande wa huyo ex wake wa zamani. Kama ingalikuwa na wewe ungelichukuliaje hilo? Eti wewe tayari umekuwa na mahusiano na huyu mtu, kesho na kesho kutwa unamuona anaenda kupambana eti kwa ajili ya ex wake. Jamaa alipokuja kuamka kumwambia vipi unajisikiaje? Kumwambia samahani sana, nimekusababishia tu matatizo. Lakini ukimwangalia jamaa hata confidence siku hizi hana, hawezi hata kumwangalia mtu tena usoni. Mwambia hakuna haja ya kuniambia hivyo. Mwambia hapana, hebu niambie ni kiasi gani umetumia. Binti sasa akamshangaa, akamwambia hakuna haja wala kuniambia vitu vyote hivyo. Kijana akaingia mfukoni akatoa pesa.
你做咩？
Sasa kwa nini unakuwa hivi wewe? Kwani mimi nimekuambia unirudishie pesa? Inakuwa kama kijana hataki tu binti atoe hela yake kwa ajili ya jambo lolote.
對唔住，你打嘅電話暫時無法接通，請稍後再打。Sorry。
Basi mchizi akiwa anajaribu kuendelea kumpigia simu mpenzi wake akiwa pale pale airport. Anapiga simu, simu ya mpenzi wake haipatikani. Hiki kitu kikamkwaza sana. Wakati anapita akagongana au kupamiana na mtu fulani. Ni mwanamke mmoja mrembo sana. Yule mwanamke akamwomba radhi, samahani sana. Sasa kidogo kuja kumwangalia hivi anampata ni mtu mmoja anaitwa Chingfei. Ni mwanamke mmoja mrembo sana. Huyu mwanamke naye ni kama vile huyu mwanamke na huyu jamaa waliwahi kufahamiana zamani, lakini basi bibia akawa amekuja huko kwa kasi kwelikweli kwa ajili ya kwenda kumpokea mpenzi wake. Anafika pale anakuta basi mpenzi wake ndio hivyo tena hamuoni. Unaona bana, amebaki sasa, kuna tunasema dilema. Ajui cha kufanya. Binti akaanza kung'ang'aa macho pale. Unajua airport nayo ni kubwa. Sasa sijui simu yake imezima, manake mpenzi wake naye amekuwa akimtafuta kwenye simu bila mafanikio yoyote. Sasa palikuwa na taksi moja pale nje ambayo taksi hii basi imekuwa ikiendelea hapo kusubiria mtu ambaye anaweza kaingia, lakini taksi hii ilikuwa ni taksi ya Fei. Sasa unaona binti anaingia hapo, anamwambia hebu washa gari. Kidogo kuangalia mbele anamuona Fei. Sasa kumwambia mimi ndio dereva wa hii taksi. Kama labda ulikuwa unasema unataka kwenda mahali, hebu niambie ni wapi unataka.
唔車我？
Lakini basi jamaa ilikuwa ni kama vile pia hataki sana mambo mengi. Yaani kama vile alikuwa hataki huyu binti apande hiyo taksi.
去邊？
Haya basi niambie unaelekea wapi?
一直行啊，直到
Wewe endesha tu taksi mpaka nitakaposema simama.
停車。嗱，
咁即係點？特登還 翻200蚊俾我。
Ulikuwa unataka kuniambia nini? Kwa Kwa nini umenisogeza mpaka huku kote ukiwa unataka niendeshe gari umbali wote huu? Mbona unakuwa msumbufu namna hii?
扣咗有
Unajua hii ni safari ya karibia dola 200 umenipeleka huku kote.
只有咁，我先可以俾翻啲錢你。
咁你做咩唔直接俾我？
Anamwambia kwa nini ukushuka tu, kwa nini umetembea safari yote?
梗係要。
Akamwambia kwani shida ni nini? Mimi nakupa pesa. Unajua mtu anaponipa pesa, alafu ni mtu anayenijua na kunifanyia hivi, sijui nimpeleke wapi na nini. Naona kama ananidhihaki.
200蚊我袋翻，你可以落車。
Sasa hii hela yote ulionipa maana yake nini? Haya basi, kama unaweza kushuka, hebu shuka, mimi nina kazi zingine za kufanya. Binti akashangaa sana kwa sababu kwa nini huyu jamaa hakuamua kumpa hata maelezo kidogo. Unaweza kuona basi akamwambia nahitaji kujua nini kilitokea. Akamwambia hayo ni mambo ya zamani. Sasa hivi tayari ni mwaka umeshapita. Ni kitu gani kinachokurudisha wewe kuniuliza maswali kama hayo? Sasa hivi kila mtu anaishi maisha yake. Mimi naona ni sawa tu. Na ninajua kwamba basi unaendelea vizuri na mambo yako. Mwambia lakini kwa nini usiniambie tu ukweli? Mwambie basi kwa nini unanisumbua? Yaani unataka nikwambie ukweli gani kwa mfano? Jamaa sasa amekuwa mkali kinoma. Akamwambia hebu shuka kwenye gari bana. Mimi sitaki kuongea chochote kile ambacho kinahusiana na maisha yangu ya zamani. Mtazamaji, unaweza kuona hakika yote hayo yalikuwa yanatokana na yale mazingira ambayo basi kwa namna moja au nyingine yamemkuta katika kipindi hiki, basi mambo yamekuwa tofauti tu. Mwambie kwa nini usiwe wazi na mimi? Kama kuna kitu kimetokea, si ni lazima nijue? Mimi sijui nini kilichotokea. Wewe ulisemaga unanipenda, ukaniomba mimi niwe girlfriend wako, ukawa unakaa na mimi, mambo mengi yakatokea. Sasa ghafla tu umetoka, yani umekuwa tena hunipendi mimi. Ni nini hicho ambacho kinaendelea kwenye maisha yako ambacho mimi sitakiwi kukijua? Ulikuwa una pesa, ulikuwa na maisha mazuri, ulikuwa uko vizuri tu. Ni nini ambacho kimetokea ghafla tu umekuwa tu ni mtu wa kitofauti? Familia yako ilikuwa itaki uoe katika familia maskini. Au labda mimi ndo ninayekosea, au ni nini kinachoendelea? Hebu nieleweshe basi. Kumwambia unataka kujua kila kitu, si ndio eh?
話你知，阿 爸 阿媽飛
Sasa nitakwambia kila kitu kama ambavyo unataka. Anamwambia mama yangu na baba yangu pia walifariki. Walifariki kwa ajali na kampuni yetu yote ikanyang'anywa, ikachukuliwa, ikataifishwa.
有錢仔，
Walikuwa na madeni mengi sana. Mimi mwenyewe nikanyang'anywa kila kitu ambacho nilikuwa nacho. Sawa eh? Ndio maana unanikuta mpaka sasa mimi naendesha taksi hapa. Jamaa alikuwa amedata kinoma. Hataki hata kusikia kelele yote, yani mambo yote ni kama vile alikuwa amembadilikia katika maisha yake. Unaweza kuona basi katika hali hiyo akaondoka, akapasha gari yake akaondoka. Lakini basi unaweza kushangazwa kwa nini basi anakuwa na hasira kiasi hicho mpaka anakuwa anambadilikia mtu ambaye hakuwahi kumkwaza wala kumtendea lolote. Alipofika mbali kutokana na ile hali aliyokuwa nayo na akagundua kwamba alikuwa na hasira, ikabidi basi asimame pale, na baada ya kusimama pale akawa sasa anamtazama binti kwa jicho jingine. Ni kama vile alishaelewa kumbe alihitaji, yani binti alikuwa anamuoa jamaa ampe explanation kidogo, amfahamishe nini ambacho kiliwahi kutokea. Kwa hiyo basi alielewa kwamba kuna mambo yalitokea na yeye ndio anazingua, anashindwa kutulia, anashindwa kumuelezea, anashindwa kumweka sawa ili aweze kujua nini ambacho kiliwahi kutokea. Basi huku na huku mtazamaji, unaweza kuona huku na huku mtazamaji unaweza kuona kwa namna moja au nyingine ilibidi alipogeuza gari wakawa basi wamekutana tena na kijana alikuwa yuko tayari kumsikiliza. Nafikiri ile ilikuwa ni hasira tu. Baada ya kujirudi basi amepata cha kuzungumza. Basi alipata kumweka tena binti katika gari mbele pale, chukua na mkoba wake kuweka pale ndani. Ni kama tu basi zile zilikuwa ni hasira ambazo zimemsababisha basi kwa namna moja au nyingine kufanya maamuzi kama hayo. Mwambie unajua kusema ukweli, najiona mimi ni mwenye bahati kupata kazi.
工都唔係咁難吧？
Sielewi hata hivyo jinsi ambavyo maisha yalikuwa magumu.
一年啊，
Umekuwa ni mwaka ambao ni mchungu sana. Nimefanya kazi kwa uchungu sana.
佬
Ni kazi ambayo unafanya kila siku upumziki, yani hauna muda hata wa kukaa vizuri ukasema unakula. Ni kazi ambayo basi napambana kweli kupata hata kodi ya nyumba.
起碼我而家都叫養得起我自己啊！
Kwa hiyo mimi kufanya kangu kazi ndo napata chochote kitu naweka mfukoni.
唔好提啦，嗰啲所謂朋友，佢哋一聽到我個名咋，就有咁遠走咁遠，好似見到鬼咁。
Basi alizungumza pale akiwa na jamaa, akajaribu kumuelekeza na kumuelezea mambo mbalimbali.
朋友，
Mwambia mimi nimekuwa nikiishi hivi kwa muda mrefu. Nimekuwa nikiishi bila marafiki.
可以幫到你。
Nimekuwa sina chochote. Mwambia sikiliza.
嗯，
Hebu nisaidie. Kumwambia hapa. Mimi sihitaji kujiingiza huko.
我識得好多朋友，大公司老闆，
Mimi nina marafiki wengi sana. Nina marafiki ambao wengi wanamiliki kampuni kubwa.
Naweza nikakusaidia ukapata kazi nzuri.
你可唔可以叫佢哋將老闆個位讓咗？
Kwa hiyo unataka kunitafutia kazi ya kuwa bosi au?
算啦，到一時幫唔到一世，冇嘥心機。
Achana na hicho kitu. Unaweza kuwa umenisaidia mara moja inatosha, uhitaji kunisaidia kila wakati.
硬頸。
Hivyo kwa nini ni mkorofi namna hiyo?
我硬有冇
Mimi kuwa mkorofi? Hata wewe ulikuwa mkorofi pia. Umesahau kilichokuwa kinatokea wakati ule kipindi cha nyuma? Au umeshasahau mpaka siku niliyokusaidia?
一個人睇晒，隨便坐。
都唔錯啊，幾舒服啊。
多謝。
Unaweza kuona basi kijana aliamua kuonesha maisha yake yale halisi. Mwanzoni alikuwa anajificha ficha, lakini kampeleka leo binti mpaka geto kwake.
比我想象中好好多。
Unajua hivi unavyoishi si mbaya kama nilivyokuwa nafikiria.
一個大男人，間屋都執得幾企理啊。
Anamwambia kwa bachela ambaye anaanza maisha, kweli wewe naweza kusema ukweli ni kwamba unaishi maisha ya kitofauti sana.
做乜？
Kidogo akashangaa Yintong amefika pale. Sasa hao ni marafiki wa siku nyingi.
欣彤，
Hey, Yintong.
雨晴，
Hey, Yuqing. Marafiki wamekutana.
真係估唔到今日會喺度見返你。
Sikutegemea kabisa rafiki yangu tutakuja kukutana kama katika hali kama hii.
啊，
Ni mwaka sasa umepita, ulikuwaga busy.
你瘦咗
Hey, rafiki yangu umepungua.
嘅，
Kweli nimepungua eh?
你呢？
Haya, na wewe unaendeleaje?
啊？
Mimi naendelea vizuri. Kila siku ndo hivyo, kazi zinakuwa nyingi tu.
雨晴，
Yuqing, kuhusiana na hali ya Fei, unaona jinsi ambavyo anaishi kwa sasa. Jamani, samanini, poleni.
我本來一早就想話你知顏飛佢出咗事，但係顏飛佢唔准我講。
但
Hebu nikuombe kama kuna namna, kwa nini usimsaidie basi? Kumwambia mimi niko sawa tu.
唔 嬲啊？
Au umekasirika? Akamwambia hapana, mimi wala sijakasirika. Binti naye alikuwa anajishtukia Yintong kwamba labda pengine binti Yuqing atakuwa amekasirika kumpata Yintong nyumbani kwa Fei hapo.
嗰次同學會點解你唔嚟啊？
Katika sherehe zilizofanyika mara ya mwisho mbona hukutokea?
啊，
Ah, mimi nakuaga busy sana kwenye kazi. Lakini unaendeleaje sasa hivi?
我而家已經榮升
Mwenzangu, sasa hivi nimekuwa meneja katika duka ambalo nauzauza tambi nini.
講啊！你第一日
Kweli, hongera sana. Ah, ndio hivyo hivyo tunajitahidi jamani. Lakini wakati binti akiwa anazungumza na rafiki yake, kumwambia unamwonaje Fei anaendeleaje? Ah, kwa kweli sasa hivi sijui hata nisemeje, amebadilika.
嘛？
Inaonekana hali anayoipitia ni ngumu sana kwa sasa hivi. Yaani inaonekana wazi kabisa, kwa namna moja au nyingine iko wazi. Sasa anamsemesha maneno kama maneno kwa uwazi, hamfichi.
我
Kumwambia, naona umevalishwa pete. Ni pete ya nani shoga yangu? Nani amekuvalisha pete? Unakaribia kuolewa nini?
係訂婚，
Akamwambia ni pete ya uchumba.
嘅？
Hey, hongera. Sasa anamfurahia kweli shoga yake.
係我公，
Ni bosi wa kampuni yetu.
遲啲有機會介紹俾你。
Siku moja nitamtambulisha kwako. Basi binti akafurahi sana. Akamwambia vipi lakini na wewe unaendeleaje?
係點啊？
Mwambia mimi ndo hivyo hivyo tu kama hivyo hivyo siku zote ulivyoniacha.
連男朋友都未有，
Sina hata boyfriend mwenzangu.
哈，連 啤啤都擺埋人哋度。
We acha kunidanganya wewe. Yaani kabisa umeshindwa kuwa hata na boyfriend.
我哋兩個冇嘢。
Sasa anamtania kidogo kwamba yuko na mchizi. Akamwambia lakini hapana wewe hamna ushikaji wowote wala urafiki wowote wa mapenzi hapo.
唔記得咗，我嚟攞麵俾佢食噶。你等我
Haya, acha basi nikaandae japo chakula kidogo kama tambi hivi kidogo upate kula kabla hujaondoka. Binti hapendagi kuongea mambo mengi.
嘢啦。
Sasa nimesahau. Ngoja niandae chakula mara moja. Binti haraka haraka akaanza kuandaa chakula pale. Sasa kijana amekuwa hivi siku zote, binti akijaga anampikia nini, maisha yanakuwa yanaendelea. Na alikuwa anajilaumu hapa kwa namna moja au nyingine kwa kile kitendo kwamba basi maisha yamekuwa tofauti. Sasa unaona jamaa sasa hivi amefulia, maisha yake iko tofauti kabisa. Yaani vile alivyokuaga zamani na sasa ni tofauti sana. Akawa ametengewa chakula pale na sasa akaanza kula. Unajua halagi mpaka apewe. Nachompendea jamaa na nidhamu sana ya jikoni. Kwa hiyo atatulia tu kwa namna yoyote ile mpaka aone mambo yanatulia. Haya, tazama hapa basi mtazamaji.
Baada ya kila kitu mashosti wale wakasindikizana. Haya shoga, mimi nakimbilia nyumbani mara moja, tutaonana siku nyingine basi. Haya, kwa heri.
見面隨時都
Nafikiri tutakutana wakati wote, ukisema tukutane tutakutana. Yuqing akamwambia bado utakuwa ukiendelea kumtembelea, I mean, binti Yitong akamwambia vipi utakuwa ukiendelea kumtembelea Fei?
你仲會
Sasa binti anamwambia hapana. Leo ametikisa kabisa kichwa, anamwambia hapana.
你跟我
Kwani una wasiwasi kwamba nitakuja?
邊？
Yitong akamwambia hapana. Haya basi mimi kwa heri ni kuache, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa tu. Yitong naye akasema basi na mimi nawahi, baba atakuwa ananisubiria.
好好照顧顏飛。
Haya, lakini pia nakuachia maagizo, hakikisha basi unamwangalia kwa karibu sana Fei.
拜拜。
拜拜。
Haya, bye bye, bye bye. Kila mtu akaenda na njia yake. Unaweza kuona basi namna hiyo mtazamaji, na kukumbusha kama kawaida, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu, hakikisha unabofya alama ya kengele pia. Lakini tunaona basi katika yote ambayo binti aliweza kuyagundua ndani ya muda mfupi, aliweza kugundua vitu vingi sana. Akaanza kusema Yan Fei, haya nakuaga kwa heri. Basi binti ameamua kumwacha mpenzi wake wa zamani na maisha yanaendelea kitofauti kabisa. Inauma na miguu yake ni mizito, anakwenda lakini utafikiria amebeba kitu fulani kwenye miguu. Sio hatua ya kawaida hata kidogo. Unaweza kuona basi mtazamaji, si kitu alichokitarajia. Na hali aliyokuwa nayo sasa inamfanya ajisikie hatia kweli kweli. Haya basi, unaweza kuona mtazamaji,
係唔憤氣啊！唔憤氣即係打人，仲要打自己公司嘅人。
得啦，你唔使扮嘢，你咪以為我唔知道，根本就係你搵人打我啊！我得罪咗你舅仔啊嘛！
你講咩啊？
alienda kwa bosi wake kesho yake na kwenda kumlalamikia, wao wamekodisha mpaka wauni waje kunishambulia mimi.
使乜
Kwa hiyo lengo lako ulikuwa unataka tukunikomoa, si ndio?
啊 你？
Ukiona maana gani
啊！
我係屈你啊？點啊？
hivi wewe, kwa ajili gani unataka kunipa kesi mimi?
我 司機仔嚟啫，你屈我？
Kwa sababu mimi bado ni dereva mgeni au?
你知？
Sasa sikiliza nikwambie, kazi yako sitaki tena. Chukua kazi yako, mimi sitaki tena kazi yako.
喺邊？
你又俾人炒啊？
今次唔係我錯，
係，唔係你錯？次次都係人哋錯。你
Kwa hiyo sasa wameamua kuacha kazi, afu maisha yatakuwaje?
唔得啊！
Inatosha bwana, kazi yenyewe ilikuwa mieyusho kinoma. Kila kitu ninachofanya hata kiniendei.
對唔住，
我都知你而家好難受。
Ninajua kama basi maisha haya ni maisha magumu sana kwako. Wewe hujazoea kupitia hali kama hii.
欣彤，唔好咁，
Wewe mtu, usiseme tena hivyo.
我 心咪越唔舒服。
Kila unaposema hivyo inanifanya mimi nijisikie vibaya sana.
你係咪仲掛住雨晴啊？
Au labda pengine utakuwa labda bado unammisi sana Yuqing, si ndio eh? Hebu acha kuongea ujinga wako.
我同佢已經冇晒關係。
Mimi na yeye hatuna uhusiano wowote ule.
仲係朋友啊？
Kamwambia kivipi?
算啦，唔講呢啲啦。
Basi haina shida, sitaongelea kitu chochote tena kama hicho.
周經理早晨。
早晨。
誒，周經理，你唔係話去旅行嘅咩？點解會翻咗嚟嘅？
哦，太多嘢做啦，所以咪等遲啲先去咯。
哦，原來係咁。
Haya mtazamaji, wakati huu tena tunampata binti akiwa ofisini, shughuli zinaendelea kama kawaida. Na mara nyingi binti, kusema kweli, sasa hivi amekuwa na nafasi special sana katika kampuni hii, wako wengi, lakini yeye alibahatika anatoka na bosi kabisa.
大家早晨。早晨。
Mr. Yang, vipi? Habari za asubuhi. Huyu ndo mpenzi wake, anaitwa Mr. Yang.
楊生早晨。
Mr. Yang, habari za asubuhi. Sasa jamaa ameingia pale, unajua tena ana hasira hasira fulani kutokana na yale yaliyojitokeza, mambo kama hayo. Kwa hiyo jamaa amekuja mpaka pale hajamsalimia. Kabidi binti asogee mpaka pale.
尋日真係好對唔住啊！
算數啦，都已經過咗去。
尋日啱啱撞到顏飛喺機場
Naomba unisamehe sana kuhusiana na yale yaliyotokea jana. Jana wakati nakuja airport nilijikuta kwa bahati mbaya tu ama nzuri nimekutana na Yan Fei.
醫院咯。
Na walimshambulia watu wakaumia.
點解佢而家會揸的士嘅？
Kwanza mimi sijaelewa. Hebu niambie. Kwanza kwa nini ni dereva taxi kwa sasa hivi? Amepitia mambo mengi magumu katika mwaka mmoja uliopita.
如果唔係我，已 經喺海南嗰度。
Na kama isingalikuwa ni mimi, yani sijui seme sasa hivi nini kingetokea.
呢啲嘢唔好放喺心啦。
Usio unaweka vitu sana moyoni.
第時我哋結咗婚，
Baada ya mimi kuja kuoana na wewe, mambo yatabadilika.
遊世界，我一定做得到。
Itabidi tusafiri dunia nzima.
尋日打電話俾你一直都打唔通，我仲以為你
Jana nilikupigia simu yako lakini ukawa umezima, nikagundua tu utakuwa umenikasirikia.
牆跌壞咗，我又點會嬲你得㗎？咁啱
Basi kwa namna moja au nyingine, tazama hapa unaweza kuona jamaa kumwambia usijali.
有擔心。
Mimi nafikiri kwamba kama kuna uwezekano tutajiandaa, tutatafuta nafasi, tutatoka hapa ofisini na ikiwa basi mambo yataenda vizuri tutakuwa tukisafiri mara kwa mara. Binti sasa amepata kujiposition mahala pazuri zaidi, inaonekana mambo yanamuendea vizuri sana.
你咧724。
Haya, hawa wawili basi maisha yao yaliendelea, hawana mahusiano, wamekuwa pamoja kwa zaidi ya mwaka mzima. Alikuwaga zamani ni mtu na shemeji. Sasa hivi binti amegeuka ndo msaada wake namba moja.
今日見工
Haya, niambie vipi ulikwenda kwa kufanya interview, mambo yameendaje? Binti sasa hivi huyu ambaye anaitwa Yitong anafanya kazi kwenye duka moja ambalo linauzauza tambi. Yaani ni kama kwenye sehemu ya mama ntilie.
燒，好似龜兔賽跑咁，跑得快唔係實贏。
Yaani ina maana kwamba kwenye hiyo interview pia hujui kama umepatia ama la.
海闊
Basi au labda tukutafutie kazi sehemu ambapo wanaendesha endesha mitumbwi.
啊，係啦，等陣啊，
Haya, hebu subiri nakuja.
睇下，我幫你。
Hebu tazama hapa, kuna hizi kazi ambazo zimetangazwa ziko wazi. Kama unaweza uka-apply, nimekutafutia uangalie kama utaweza kuomba kazi.
全部都係你揾嘅。
係啊，睇呢度啊，我覺得呢份工幾啱你噶。佢話請試車員、維修員，你又中意車又有車牌，仲有呢間公司好近你而家住緊嗰度噶，慳翻啲車錢，仲可以瞓晏啲添。
Basi binti akawa anamsaidia kumwambia, nafikiri hapa ni karibu, hata kama utakuwa ukienda ni sehemu ambayo unaweza ukaenda kwa miguu, utasave nauli ya basi. Jamaa akamwambia basi ni sawa, nimekuelewa.
面啦，凍晒啦。
Haya, kula chakula chako basi kinapoa. Ni muhimu kula chakula chako kinapoa jamani. Basi binti alikuwa anampenda jamaa kiasi kwamba alikuwa yuko karibu na yeye wakati wote. Mtazamaji, tumeweza kuikamilisha episode hii na bila shaka basi tutakutana tena kwa mwendelezo katika episode inayofuata. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Unaweza kujionea burudani jinsi ambavyo imeanza kuukonga moyo mtazamaji, eh? Kuna mengi bila shaka utakuja kujionea katika episode inayofuata. Mimi nachotaka nikuambie wewe, kaa karibu na mimi tu, hakuna kinachoharibika. Mambo ni mengi na utakuja kuniambia mwenyewe. Kuna vitu vingi utakavyovifurahia. Utazipata raha za kila aina. Wewe kaa tu karibu hapo na mimi, usikae mbali. Hakikisha kwamba kila episode inayokuja unaifuatilia mpaka tamati. Wengi ambapo basi wanatazamaga picha zangu mimi wakiangaliaga mwanzo mwanzo, kuna wakati mwingine wanakuaga kama vile saa zingine kauvivu hivi. Lakini kama ukiwa unafuatilia picha zangu mpaka mwisho ndio utaelewa, huyu jamaa aisee, kumbe picha zake anafuatiliaga, anakuwa na mahesabu makali sana. Mimi tayari nishapiga mahesabu mengi, nimeangalia episode mpaka za mbele sana. Kwa hiyo tayari naelewa kila kitu kinachoendelea. Mtazamaji, karibu sana, usikose wala usipitwe na kila kinachoendelea ama kufuata katika episode zinazofuata. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana kwa wakati wako, tutakutana katika episode inayofuata.